CS wa internal Kipchumba Murkomen, wewe ndio waziri wa internal. Haujafurahisha sisi hata kidogo bwana, haujafurahisha sisi hata kidogo, hata nusu haujafika. Tulikuwa tunafikiria kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zile jela ziko hapa Kenya zote ikiwemo hii tunaita Shimo la Tewa ifagiwe, watu waanze kufagia, andika watu waanze kufagia, waanze kufagia mapema, kwa maana tuwaona iko mchezo hapa Kenya. Watu wawekelewe nyaunyo kabisa, watu watandikwe kabisa, wekelea nyaunyo za migongo kabisa, mtu yote asilete upuzi, kwa maana tumeona kuna watu wako na upuzi katika nchi yetu. Mtu wa kwanza tunataka aende Shimo la Tewa, anaitwa Rigathi Gachagua. Huyu mnaita wa minyoo, aende hapo akuwe number one. Number two anaitwa George Natembeya, aende. Kwa hiyo aende akafungiwe ndani, akafungiwe ndani akata wiki moja. Hata tumeshangaa kwa nini, ni kwa nini mumemtoa? Tulikuwa tunataka akae mwezi mzima pale ndani ya kule Marawe. Mtu anasoma gazeti, hatukukuwa tunataka namna hiyo. Tulikuwa tunataka mtu atoke huko kama amekula nyaunyo za mgongo kabisa, ndio wasika damu. Mtu mwingine watatu, huyo Eugene Wamalwa ako na mdomo kubwa kama ya punda, hata huyo pia tulikuwa tunataka namna hiyo. Peter Salasya anyoroswe kabisa, atandikwe, atandikwe kabisa, hata Kamiti ianze kufagiwa pia, au watu wote waende ndani, kwa maana hatutaki nchi yetu watu waanze kitu tunaita incitement, kuincite wananchi wanataka kuleta maafa katika nchi yetu. Kwa hivyo, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, hujafurahisha sisi hata kidogo, na mimi ngoja nirudie, hujafurahisha sisi. Tunataka watu watandikwe, watu wakule nyaunyo, na nikakwambia hapo awali, jicho moja lala, jicho ingine wacha, kwa maana katika nchi yetu sisi hatutaki maafa. Sisi tunataka tukae na Wakenya kama nchi zingine zinaendelea kukaa kama Tanzania, hakuna maneno mbaya, na sisi tunataka nchi yetu ikuwe namna hiyo, ikuwe namna hiyo. Kipchirchir Samoei Arap Ruto bwana, mambo ya kulala hakuna. Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, hakuna kulala. Komishona wa polisi pia hakuna mambo ya kulala. Hizi kunguni zinapiga piga mdomo kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Tunataka msinyoroshe kabisa, wakule nyaunyo na wakae ndani, kwa maana sisi katika nchi yetu sisi twapenda amani kama nchi zingine, kama nchi ya Tanzania, kama nchi ya Ethiopia. Sisi hatujawahi sikia maafa, hatujawahi sikia. Lakini hawa watu wengine wakina Rigathi Gachagua, kwa nini unajificha kama wewe ni mwanaume? Kwa nini unajificha? Wewe Rigathi Gachagua wa minyoo, wa minyoo, mimi nakuambia, kwa nini unajificha? Kama wewe ni mwanaume, tokea tukuone. Kwa nini unajificha? Kwa nini polisi wanakuja wanakukosa bwana? Jaribu pale, kama uko kwa simu, jaribu utoke huko, ukuje ukamatwe ukae ndani. Yale maafa ulikuwa unatengeneza, unapiga watu huko Moro na sika kwa kichaka, ndio nataka kuleta katika nchi yetu. Wewe bwana Rigathi Gachagua, mtu ingine wa nne, wewe mama Martha Karua, lazima uheshimu hii serikali iko. Serikali ya Kibaki hamukukuwa mnapiga kelele. Serikali ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta hamukupiga kelele. Hii serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ndio mnaanza kutupigia kelele, mnaanza kutuinulia midomo. Tunataka Kipchumba Murkomen bwana. Kipchumba Murkomen, mimi narudia, narudia, hiyo ni mara ya nne. Mimi nakuambia hakuna mambo ya kulala na hatutaki mambo ya mchezo. Uko na bunduki bwana. Watu wakule maharagwe hata one week kwa jela, kwa sababu ndio waheshimu hii nchi, wajue hii nchi tumepigania na imetoka mbali, my friend. Hatutaki mtu yote aanze kutuletea mambo ya mchezo. Sisi twapenda amani, nchi yetu tunataka tuendelee kutembea vile tunatembea. Hatutaki hiyo pusi au watu wanaleta. Mtu wa kwanza analeta upusi hapa katika nchi yetu ni huyu Rigathi Gachagua. Mtu ingine ni George Natembeya. George Natembeya, nakwambia nyinyi ni kunguni kidogo sana. Tunataka Kipchumba Murkomen aanze kufanya kazi. Mheshimiwa Kipchumba Murkomen aanze kufanya kazi, tufurahi. Sisi tukisema